Wizi ambao unaendelea katika wizara ya afya, nimekuwa mstari wa mbele kupambana na huu wizi, kwa sababu huu wizi ndio unafanya madaktari na wauguzi wakilazwa hospitalini wanaambiwa walipe medical bills yao. Hawana medical insurance, hawana bima yoyote, wananyanyaswa, alafu wanaumia na watu wako kule Nairobi wanaiba pesa. Nataka Mheshimiwa Rais umwachishe kazi Mheshimiwa Kagwe kama waziri wa afya mara moja. Juu unajua Kagwe hawezi kujiuzulu. Alisema wakati mwingine pesa ya COVID-19 ni tamu sana, hawezi jiuzulu. Alikuwa katika bunge akasema kwamba yeye hakuhusika na wizi wa pesa, na akasema kwamba pesa za COVID zimetumika vizuri. Hivi leo sisi tumeona pesa za COVID hazijatumika vizuri. Alisema kwamba yeye hakuambia watu wa KEMSA kupeana sampuli za procurement kwa kampuni fulani. CEO ametuambia vizuri kwamba yeye pamoja na Mochache ndio walikuwa wanaweka pressure mpaka siku moja wakaenda huko wakasema wasipofanya vile wanavyotaka wanatoa kampuni, peana hii kampuni sampuli na uwapatie na pesa hizi. Alafu yeye anasema hakuhusika, pesa imetumika vizuri. Kwa hivyo Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta, kama Kagwe hatajiuzulu kufikia Jumatatu na Mochache, aachishe hao kazi, wasirudi ofisini kwa sababu wataharibu uchunguzi, na wakipatikana na hatia wafungwe kabisa. Naomba United Nations to declare wizi wa COVID-19 as crime against humanity. Ndio hao watu wachukuliwe Hague. Hatutaki wafungiwe hapa Kenya, wachukuliwe Hague, wafungiwe huko waishi, ambao wanafanya Wakenya wanakufa, wahudumu wa afya wanakufa. Tukiuliza risk allowance hakuna pesa, tukiuliza pesa hakuna pesa, hakuna mask, hakuna PPEs, alafu wakora wanakula pesa huko Nairobi. Na chama cha ODM kinatuambia, wewe ODM, acha niwaambie nyinyi, hii mambo ya ukora ati mnatumia chama, kumbe hii ndio serikali mnataka kuunda mkiingia, serikali ya wizi. Kwa hivyo nyinyi mlikuwa mnatafuta tu nafasi muingie kwa serikali muibe, sio kusaidia Wakenya. Kama ni hivyo, tutawaambia. Mimi naongea kama mzaliwa wa Kakamega, mkaaji wa Kakamega, nitahakikisha kwamba hakuna ODM Western. Hatutaki chama ya kuibia maskini. Hii sasa ni siasa, nimewacha mambo ya profession, nimeingia siasa. Hatutakubali chama cha ODM Kakamega kama kitaendelea kuunga ufisadi. We will not accept. Nasikia wengine wanasema, oh, sijui tungoje nini. Tunataka EACC ingie huko, tunataka DCIO aingie huko KEMSA na Afya House. Tunataka tujue Kagwe amekuwa akitumia pesa ngapi akizunguka, na tunataka kujua hizo makampuni za akina nani.